Karibu tena kwa mara nyingine mtazamaji wa Hassofarm. Leo hii nakuja kukuletea faida za kutumia organic. Ninaposema organic inamaanisha faida za kutumia mimea katika ufugaji. Hii leo ni update kifaranga wa siku 3. Tazama ni tayari washaanza kuota nyoya. Kitu unachokizingatia hapa ni kuhakikisha wanakula chakula chenye ubora wa hali ya juu, chakula kikavu, lakini pia unazingatia maji yenye mchanganyiko wa mimea asili, lakini pia unazingatia ukubwa wa banda na kuzingatia pamoja na usafi. Mtazama kifaranga anavyochangamka. Karibu Asofarm, hebu angalia Asofarm. Huu muda ni asubuhi kabisa, lakini cheki vifaranga ni tayari ni wamekula, wameshiba. Kikubwa ambacho mtazamaji wangu na familia yangu, kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kuku anapokuwa mdogo usimbanie chakula. Hakikisha anapata chakula cha kutosha, anapata maji ya kutosha. Hapo sasa ndipo utakapoiona faida ya ufugaji. Kama kifaranga ni na siku 3 wa hivi kwenda siku ya 4, ina maana kipindi cha miezi miwili tayari unakuwa unauza. Ina maana hapo tayari wewe utakuwa umejipatia faida kubwa sana kwa muda mfupi, lakini pia kwa matumizi ya pesa kidogo, kwa maana utaweka mtaji kidogo utaipata faida kubwa. Mtazamaji wa Asofarm, kuku anapokuwa mdogo natakiwa kuzingatia mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuzingatia upana na ukubwa wa banda. Jambo la pili ni kuzingatia usafi wa banda. Jambo la tatu ni kuzingatia vyombo wanavyovitumia. Jambo la nne ni kuzingatia joto. Mtazamaji wa Asofarm, hivi ni vyungu, nafikiri ni mnavifahamu walio wengi. Unapozingatia joto, unahakikisha vifaranga wako wanakuwa katika uimara na ustadi unaotakiwa, kwa sababu wanakuwa na joto la kutosha. Kingine, baada ya kuzingatia hivyo vitu vyote, ndipo unapokuja kuzingatia, baada ya kuzingatia joto na usafi wa vyakula, usafi wa vyombo vya chakula, tunakuja kuzingatia swala la organic. Hapo naamini kila mtu atakuwa ni amenielewa na atakuwa amekuwa tayari kujifunza. Naamini hii ni update ya siku ya 3 kama tulivyoambia toka mwanzo. Angalia kifaranga wetu anavyochangamka. Karibu Asofarm, karibu fuga kisasa, ishi kifalme. Unapokuwa na vifaranga wako ukawajali, hapo hapo hii ndo pesa. Pesa imebaki kwenye kilimo na ufugaji. Karibu sana Asofarm, jivunie kuwa mfugaji. Asanteni sana, karibu tena, tukutane video ijayo.